Happy birthday. Happy birthday.
To you.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Happy birthday. All February babies. Siwasimame. All February babies. Eh? Kuna February babies? Aya. Aya. February babies. Tunawaanzia mapema. Date? Kesho. Ah, si tumuimbie in advance. Happy birthday to you.
Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Siwezi kosa picha ya kukupost. Date? Date 14. Itakuwa lini? Yeah? Ah, watu hapa aya. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Wonderful, wonderful. Nisikizeni wapendwa. Ni vizuri kufurahia mtu wakati ako uhai. Mnasikia wapendwa? Ni vizuri tukijua tumemalizana na February babies, tutaingia March babies, na nitakuwa tu najua na tunawapost. Bwana asifiwe. Matthew chapter 4. Amen. Matthew chapter 4 from verse 1, verse 2, verse 3, alafu tukimbie verse 11. Kwa sababu tumekuwa katika mlima wa Bwana. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Ni asante mfalme, maana unatupenda, umetusaidia, umetuongoza. Ni asanti kwa baraka zako, ni asanti kwa ukuu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Matthew chapter 4 from verse 1, verse 2, verse 3, tuingie verse 11. Ili niweze. Alafu watoto. Amen. Thank you. Ningependa tusome zote pamoja. 1, 2, 3, go. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Number 2. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward anhungered. Verse 11. Tuharakishe verse 11. Verse 11 inasema nini? Then verse 11. Then the devil leaveth him. Angels came and ministered unto him. Ninataka tu kwa dakika moja, maana Mungu ametusaidia kuwa katika mlima wa Bwana kwa siku zile 21. Umekuwa katika nyika, umekuwa katika jangwa. Ninatangaza mstari wa 11 ufanye kazi juu yenu, ya kwamba maroho daimono zote ambazo hupigana na wewe zikome katika jina la Yesu. Maandiko inasema na malaika wakaja wakamtumikia. Ninatangaza, may the angels of the Lord minister unto you in the name of Jesus. Natangaza malaika wa Bwana waanze kuwatumikia. Kuria wanakorwo werũ-inĩ, rĩu nĩ ndakweheria. Mahali umekuwa kwa jangwa, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Mahali umekuwa kwa jangwa ya shida, jangwa ya mambo mazito ambayo haungepata mtu wa kuongea na wewe, ninatangaza kwa jina la Yesu, may the angels of the Lord minister unto your life. Natangaza malaika wa Bwana waanze kuwatumikia. Oh, natangaza malaika waanze kuwafanyia kazi katika jina la Yesu. Hatuwezi songa safari ya siku 21 na tubaki watu wa kawaida. Natangaza kutakuwa na ministration, kutakuwa na ministering ya nguvu za Bwana kwa maisha yako. Kuna watu watashuhudia ya kwamba pastor, mwezi huu nimeona mambo ya ajabu. Kuna mambo yamekuwa mazito, Mungu ameingilia, amenitetea. Natangaza Mungu na akutetee. Hivyo ndivyo natangaza kwa jina la Yesu, ya kwamba Mungu akutetee kwa maisha yako.
Unaweza kuwa katika jangwa ni mahali hakuna rafiki. Jangwa hakuna mtu wa kuongea na wewe. Katika jangwa hakuna kazi. Nisikize. Katika jangwa hakuna mtu anaweza kuitia opportunity. Katika jangwa ni mahali ambapo hauna rafiki. Ninatangaza Mungu na akutetee katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikutetee katika jina la Yesu. Hallelujah. I feel in my spirit ya kwamba kuna watu Mungu ataanza kutetea. Kuna watu watapata nguvu za Bwana za kuwainua. Mungu atawainua viwango mpya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakuinua, twasema ni asanti, maana wewe wastahili. Hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe. Hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. Umejawa na nguvu na mamlaka. Ni asanti kwa safari ya siku 21. Naomba malaika wako wahudumie wapendwa hawa ambao wamekuwa katika safari ya kuomba na kukuita kwa maisha yao. Watetee na uongoze kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina amani ya Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu. Ninamshukuru. It is our year of encountering Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday nilianza mafundisho ya kukutana na Mungu. Ninaondoa hii kwa sababu ya roho ya uinjilisti isinikoroge. Last week, last Sunday tulianza kuhusu kukutana na Yesu, safari ya encountering Jesus katika maisha. Na tukasema ya kwamba ili uweze kukutana na Yesu kwa maisha, jambo la kwanza unahitajika kuwa na kiu, unahitajika kuwa na shauku, na you must thirst for the word of God. Number two, you must attract the presence of God. You must create an environment ya Mungu kutenda mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua katika maisha, Mungu ako tayari kufanya mambo. Mungu ako tayari kutenda mambo katika maisha ya mwanadamu. Lakini unapata ya kwamba kuna viwango, kuna environment ambayo Mungu anataka utengeneze. Kuna environment ambayo Mungu angependa utengeneze katika maisha ili aweze kukutembelea, ili aweze kuja kwa maisha yako. Nikakwambia ya kwamba kuna mambo katika maisha, kuna ukitaka vitu zingine zije kwa nyumba yako, unapotengeneza kuna mambo itakuja automatic. Na hata katika ufalme wa Mungu, wakati Mungu anataka kukutembelea, ikiwa ungependa Mungu awe anakutembelea sana, number one, kuwa na kiu. Number two, kuwa na environment. Tengeneza environment ya kufanya Mungu aje katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza omba sana, lakini kama haujatengeneza environment katika maisha yako, ukitaka Mungu aonekane sana katika maisha yako, lazima utengeneze mazingira ambayo ni ya kufanya Mungu aje katika maisha. Hauhitaji tena kufunga sana. Kile ambacho fasting inafaa kukusaidia kukaribia Mungu. Wewe mwenyewe ukaribia Mungu. Na unapomkaribia Mungu, lazima uwe na mazingira ambayo inaleta Mungu katika maisha yako. Tunaweza kuwekea mikono na kama hauna, lakini kama hauna mazingira ya kuleta Mungu, it is in vain. Watu wengi wamesema makanisa, tunapoenda kwa makanisa nothing is happening. But the question is, hatukatai hakuna mambo inafanyika. Je, wewe umetengeneza mazingira ya Mungu kuja kwa maisha? Maana kama haujatengeneza mazingira, usilaumu kanisa. Please, kwanza jichunguze kama mazingira yako inaweza fanya Mungu akuje. You must create an environment ya kufanya Mungu aje katika maisha. Number one, nimejifundisha ni ya kwamba katika maisha yangu, nimejifundisha hata katika nyumba ya Mungu, niko na wakati wangu na Mungu wa kuomba Mungu, wa kuombea ibada. Ninaambia Mungu, ninaomba tafadhali watu wasibarikiwe na neno na ninatoka bure. Maana ninaweza hubiri na mbarikiwe, lakini mimi ninayehubiri sijabarikiwa.
Kuna mambo mengine Mungu huwa ananifundishia hapa. Kuna ufunuo huwa napata nikiwa hapa. Mengine nashindwa kuandika kwa notebook, maana ninahubiri, ninahudumu. Kile ambacho tunahitaji ni kutengeneza environment ya Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Mungu amepanga kukutana na watu, but the problem iliyo kubwa ni kwamba ambao Mungu anataka kukutana na wao hawako tayari na bado wanaomba tu. No tuliohoyaga, lakini haujawahi tengeneza mazingira ya kukutana na Mungu. Guza mtu mwambie tengeneza mazingira. Salimia mtu vizuri, mwambie tengeneza mazingira ya kutembelewa. Mwambie vizuri akasirike, mwambie tengeneza mazingira. Mwambie punguza maombi, tengeneza mazingira. Maana anaweza omba, unapata mtu anaomba masaa matatu lakini Mungu hakuji. Watu wameomba sana, unaniambia pastor, mimi ninaombanga sana lakini nothing is happening. Please tengeneza mazingira. Maana unaweza omba lakini hakuna mazingira umetengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 3. Victor utanisaidia. Philippians chapter 3. Wa Filipi 3 amefika, usijali. Amen. Philippians chapter 3. Wa Filipi 3 mstari wa 7. Wa Filipi 3 mstari wake wa 7. Haya ni maneno ya Paulo. Haya ni maneno ya Paulo, utaniongeza. Wa Filipi 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza. But what things were gain to me, those I counted loss for Christ. Tuongeza tu kidogo. Uchunge. But what things were gain to me, those I counted loss for Christ. Kuna mambo katika maisha yako. Paulo anasema ya kwamba yale mambo yalikuwa ya muhimu niliyachukua kuwa ya dhamana katika maisha yangu, niliyahesabu bure kwa ajili ya Kristo. Kuna mambo katika maisha yako yamekuwa so valuable to a point ya kwamba Kristo hawezi patikana. Utang'ang'ana tu nayo. Kristo hawezi patikana kwa maisha. Pastor, unasema nini? Kuna mambo umeinua zaidi ya Mungu, inazuilia Mungu kupatikana, inazuilia Mungu kutembea na aweze kuja katika maisha yako na atimize mambo na akutendee mambo. Najua hili Victor, please niangalie vizuri, make sure imeingia vile ambavyo inafaa. Kuna mambo lazima ung'ang'ane. Uliinua kiwango cha juu sana kuliko Mungu. Punguza. Kuna mambo umeinua kiwango cha juu sana kuliko Mungu. Tumejiinulia tumiungu. Usiongeze mahali, punguze zote. Kuna tumiungu tumeinua hapo katika maisha, na tule tumiungu tumefanya Mungu akasirike. Pastor, unasema nini? Simu kama hii inaweza kuwa ya dhamana, inaweza kuwa ya gain kwako, inaweza kuwa ya muhimu sana kwako kuliko Mungu. Hii simu daily unaingia online daily, hata kama unatumia wifi kuna pesa zile unatumia. Credit ya kupiga ile unapiga na hii simu ni mingi. Kuna mambo umeinua zaidi. Kuna vitu inakaa dawa kwa maisha yako, inakaa chai ya majani.
Kama vile ya kwamba unaweza sema ya kwamba mimi siwezi shinda siku mzima bila kukunywa chai. Jigwaga ninasikianga kichwa inaniuma. Ni kuna tu vitu umeinua katika maisha. Unaweza inua kazi zaidi kushinda Mungu. Paulo anasema those things that were gain to me. Paulo katika maisha yake alikuwa na mambo aliinua ikiwa priority katika maisha yake na akaifanya kuwa bure kwa ajili ya Kristo. Paulo hakutembea na Yesu. Petro alitembea na Yesu, lakini yale mambo Paulo amefanya ni mengi kwa sababu tu ya siku tatu kukutana na Mungu. In the book of Acts chapter 9, Mungu akampeleka safari ya siku tatu. Paulo akaandika vitabu zaidi ya 11 kwa sababu ya safari ya siku tatu. Paulo akafika to a point akadharau kingi kila kitu kwa sababu ya Mungu. Kanisa tunateta Mungu, hatuoni Mungu kwa maisha. Kumbe sio Mungu hatuoni, ni kwa sababu kuna mambo tumeinua tu zaidi ya Mungu tunaona. Uliza mwenzako ni mambo gani umeinua. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukuuliza swali rahisi. Wacha niulize Minister Stella. Mtoto wako unapomfanyia birthday ni pesa ngapi? 3,000. Saa hizo watoto wa majirani wamekuja. Na saa hizo unasikia hujafanya birthday vizuri. 1,000. Lakini unaweza pata kuinulia mtoto dhabihu, utamuinulia ngapi? Kwa bararia kigongono kumwbarariria na mbia cigana? Magana? Wacha tu niwacha nisemee tu nimsemee huyo hawezi kasirika, maana sivyo. Mi shilingi 100. Lakini birthday ninainulia mtoto wangu kiwango ambacho si niko na msichana hapa, nimuinulie dhabihu kiwango ambacho hata neighbor wanakuja kufurahia birthday. Lakini kuenda kumpatiana kwa madhabahu nitoe shilingi 200 kwa madhabahu. Kulingana na wewe ni nini nimeinua zaidi? Ni birthday ama ni Mungu? And you expect mtoto huyu favor katika maisha yake ya uzee awe anasema no guy. Please, hawezi. Mzee mmoja alikuwa amezoea. I remember nikiwa kwa kanisa moja, alikuwa amezoea, alipopata ng'ombe ikazaa, hangekuja ushirika kwa sababu ng'ombe ilizaa. Wacha hivyo, wakati ng'ombe ilizaa ilikuwa siku ya Friday ya ushirika. Akasema mimi, Bwana asifiwe sana wapendwa, last week hatukuwa pamoja na nyinyi. Mungu alibariki ng'ombe na kadama, ndiposa hatukuwa pamoja na nyinyi. Akikaakaa kila wakati, ng'ombe nilikuwa nakamulia, kadama kalikufa. Kwa sababu maandiko inasema Mungu ni wawivu. Please, kama ni Mungu acha awe Mungu, tigana na excuses. Wachana na excuses. Hiyo excuse Mungu anaiondoa. Ikiwa ungependa kukutana na Mungu katika maisha yako, kuna mambo unafaa kuweka chini uinue mengine. Maana mambo mengine tumeinua imezuilia Mungu aonekane katika maisha yetu. Si niliwaambia hapa ya kwamba kuenda kazini hata husetingi alarm, inaamkanga, unasikianga kausingizi kanapiga teke kanaondoka. Unaamka asubuhi 5 kuoga ama 6 kujitayarisha kwenda kazi, usichelewe, usifutwe na boss. Suddenly kuri mundu urakubuta ona no ugiuke tene. Kuna mambo tumeinua katika maisha, kuna mambo. But what things were gain to me, those I counted loss for Christ. Kuna mambo katika maisha unafaa kuidunisha, uinue Kristo ainuke zaidi. Mimi sisemi tusifanye kazi, tuchape kazi. Lakini ikiwa Mungu anataka kuonekana, kuna wakati nataka kupea agenda kile ambacho shetani hufanya.
Shetani hufanya hivi, hukupea burden ya mambo mengine. Wakati umeingilia burden, umechukua hayo mambo sana, unaenda mbali na Mungu. Wakati shida itakuja ukimbie kwa Mungu, Mungu ako mbali na wewe, maana ulisonga safari. Sikiza, anytime shetani analeta burden katika maisha, shetani analeta burden, unakuwa mbali na Mungu. Wakati shida itatokea, Mungu atakuwa mbali unapomuita kukusikia. Ugai ameni unokoti githaka. Verse nyingine inasema nini? Verse 8. Doubtless I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Jesus Christ my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them as what? Dung. Kuna mambo katika maisha Paulo alihesabu, ya Kiswahili nasema kama mavi, kama mapupu, that I may win Christ katika maisha. Hayo mambo niliyahesabu hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Mungu. Kuna mambo Mungu huwa anataka kujifunua kwako, lakini anapokuja kujifunua hauko pale, ushaondoka. Watu wengi wameishi kusema Mungu, unasikianga watu tu wakisema Mungu aliwanenea. Mungu aliwaneneaje? Ni kwa sababu wameishi kwa uwepo wa Mungu, wamekaa kwa uwepo wa Mungu, hawatembei. Maandiko inasema blessed is the man that dwells in the presence of God. Ni mtu anayeishi, sio kutembea. Watu wengi huwa wanatembea kwa uwepo wa Mungu, hawaishi. Si leo ni Sunday, tarubeta haitapigwa Sunday. Tarubeta haitapigwa Sunday. Maana ikipigwa Sunday watu wote wataenda. Vile wanajiandanga asubuhi, Mungu ninaomba niwe msafi, vile nilitusiana, God have mercy. Tarubeta itapigwa Wednesday wakati watu wamejaa uchafu, wakati watu wamejaa mambo katika mji, vile umetusiana katika kijiji. Tarubeta itapigwa hiyo wakati. Sasa angalia mwenzako, umhurumie. Mhurumie tu, kwa sababu tarubeta haitapigwa Sunday. Tondu Sunday anakuanga msafi. Hapa tukiinua mikono inakuanga misafi, lakini Wednesday hata wewe si unasikianga sometimes ukiinua mikono unasikia hata hiyo maombi haiendi, kwa sababu kuna uchafu umekutana nayo on the way. Umechafuka kiroho, umechafuka macho, vile umeona mambo fani fani. Mstari huo mwingine, verse 9. And be found, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Kuna mambo katika maisha Paulo anasema nisionekane kwa haki yangu, kwa sheria, bali nipatikane kwake yeye. If you want to encounter Jesus katika maisha, wapendwa, nisikizeni vizuri. Usikae katika sheria. Wacha kujitafutia inaitwa utakatifu wako. Utakatifu wa kweli uko katika Mungu. Kile Mungu amesema fanye, please fanya. Kile Mungu amesema usifanye, wachana nayo. Watu wengi wameingia katika sheria ya maisha kujimaliza, kujiangamiza. Hadi Biblia inasema tusikule nguruwe. Ni sheria ama ni imani? Mimi naikulanga na nanena dini, maana sio mimi niliambiwa, ni mwana wa Israeli. Nguruwe nakula, please. Na kama haukulangi isiwe ni kwa sababu ya Biblia, unitolee hiyo maandiko na mimi nikutolee. Unakula nguruwe na unanena na dimi na unaombea mapepo inatoroka. Wewe niambieni, ninaweza kula nguruwe na nikemee mapepo? Ati mtu mmoja akaniambia iliingiwa na mapepo. Yenye iliingiwa zilienda kwa mto. Zilikufiwa kwa mto.
Sasa si wenye wako na shida ni wenye wanakula hiyo wanakunywa maji ya mto. Kuna mambo ambayo sio ya sheria. Mambo mengine please fanya kwa ajili ya Kristo, usifanye kwa sababu ya sheria. Paulo aliona hayo yote ya kwamba nikionekana ndani ya Kristo kwa sababu ya sheria nitaangamia. Hayo mambo niliyohesabu bure itakuwa ya manufaa, itakuwa ya baraka, itakuwa ya manufaa, itakuwa so important to me, na niliyahesabu bure. Lakini kwa ajili ya Kristo hayo mambo yote nitaiondoa. Nitafanya mambo ambayo Kristo anataka nifanye katika ufalme. Mstari wa 10 anasema hivi, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, that I may know him. Wapendwa, kumjua Mungu sio vile tunafikiria. Lazima uwe na wakati wa kutembea na Mungu ili uweze kumfahamu katika maisha yako. Kuna watu wanajua Mungu lakini hawajuani na Mungu. Kuna tofauti ya kujua na kujuana. Wangapi wanajua president wa taifa la Kenya? Nionyesheni tu kwa ishara. Wangapi wanajua president? Hii, angekuwa hapa angeshtuka. Wangapi president anajua? Weka tu mkono wale tunajua president tuinue mikono. Wanajua the president of our nation. Mikono tu tukiwa tumeinua, wale president anajua, mikono ibaki juu. Ginya pastor wanyu ni umwe. Do you know katika ufalme wa Mungu kuna watu wanajua Mungu na hawajuani na Mungu? Kuna watu wanajua Mungu. Mungu vile anatendanga. Ngai ni munene, Ngai ni mubi, Ngai ni munene, ni ari hinya. Mungu anatenda, Mungu anatenda. Lakini Mungu hawajui ngo. The same way ambayo hata rais akipita hapo mwambie, sir, I know you. Atakwambia sikatai lakini sikujui. Hatujuani. Paulo anasema ili niweze kumjua. Katika hali ya kujua Mungu sio kama president, Mungu sio kama governor, Mungu sio kama MCA. For information, unaweza mjua na hawezi chukua simu yako. Mnaweza juana na simu yako asiguze. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jua president na mjuane na ukimpigia simu asichukue. Kwa sababu katika maisha lazima uwe umetembea katika safari na kuwa na uhusiano wa ndani. Mungu ili ajifunue kwako lazima muwe na safari naye ya kutembea, na sio safari ya siku moja, sio safari ya siku mbili. It is a way of encountering Jesus. Please, katalia katika uwepo wake. Wacha kuwa unatembea. Wacha kuwa unatembea. That I may know him and the power of his resurrection. In the book of Daniel chapter 29, is it 29 verse 11 or chapter 11 verse 29, ambayo inasema ya kwamba they that do know their God shall be strong and do exploits. Wanaomjua Mungu watakuwa hodari na watafanya makubwa. Please, kaa katika uwepo wa Mungu. Nitafutie either chapter 11 verse 29 or 29 verse 11 Daniel, ambayo inasema they that do know their God shall be strong. Ya Kikuyu inasema arĩa moyaine na Ngai wao, wanaojuana na Mungu wao. Kanisa la Mungu nisikizeni, Kristo kujifunua hajifunuliangi watu wageni. Hauwezi kubali mgeni hata ingie kitchen yako na nyinyi ni marafiki, kwa sababu kuna mambo, kuna mipaka umeweka. Lakini vile anaishi, vile mnaishi kujuana, vile mnaishi kukaribiana, unampea access ya hata kitchen. Unaweza kuwa na access ya kitchen lakini sio bedroom. Pesa mtu hawekangi kitchen, pesa mtu anawekanga bedroom. Ukweli ama ni sio ukweli?
Barua, certificate muhimu, title mzuri, mtu awekangi kitchen ama sitting, anawekanga bedroom. Na katika bedroom kuna mahali umeweka, kuna mahali umehifadhi special katika drawer fulani, na iko na kifunguo ambayo hauwezi kubalia mtu awe na hiyo funguo. Katika ufalme wa Mungu kuna siri hauwezi jua unless muwe mmekuwa na wakati wa kutembea na Mungu. The more you walk with him, the more you get closer to him. Unavyotembea na yeye, unakaribiana na yeye. Unavyokaribiana na yeye, mnakuwa na moyo umefungukiana. Na vile ambavyo umefungukiana na yeye, unakuwa na siri za ufalme wa Mungu. Kuna siri hautajua unless uwe umetembea na Mungu kwa muda mrefu. Kuna mambo Mungu hafichuliangi watoto. Oh, listen to me. Unless uwe umefika kiwango cha ukomavu, kuna mambo Mungu hafunuliangi watoto. Unaweza kuwa mtoto, unaweza kuwa jitoto. I remember hapa ni kuna, I think during our prayer nimewambia kuna katika ufalme wa Mungu kuna vitoto, vijitoto. Yaani ni mtu mkubwa lakini ni kitoto kia Ngai. No, ni kiana kia Ngai. Ako mkubwa sana, unadhania ako qualified, lakini Mungu akiangalia anaona kitoto. Is it 29:11 or 11:29 in Daniel? Daniel. Thank you. Kuna ma yeah. No, they that do know their God. Weka 29. Verse 29. Weka 29:11. Tafuta. All 29:12. All 11:12. Lazima iwe hapo. 11:12. Lazima iwe iko hapo. Katika ufalme wa Mungu kuna mambo Mungu afunulii watoto wote. Mtoto wangu anaweza furahia kuitanishwa na mimi, lakini until afike kiwango cha ukomavu, kiwango cha kukomaa na kutumainiwa mambo katika nyumba yangu, hapo ndipo nitamwaminia. Kuna kiwango akifika nitambadilishia pini ya M-Pesa, kwa sababu akikaa akijua naweza nipata nimeporwa 100, na anasema dadi, mimi ni wako. Kuna watu katika ufalme wa Mungu wako hivyo. Wakati uliokoka si ulikuwa unaambia Mungu nipe, anakupea. Sasa wakati umekomaa, Mungu ameona unaweza mpora, amebadilisha pini. Katika wokovu ukitembea na Mungu anafikikanga kiwango unamwambia Mungu nipe, anakupea. Unajitugutania chini, unajiangusha hapa, unalia Mungu nataka, anakwambia nini hii, anakupea, shika. Anagojea ugrow. Maana wakati umeokoka umekuwa katoto kama Favor. Maana Favor akilia unasikia kwa nyumba ile mnduru anapiga, na ameona tu kitu imepita, anapiga nduru hadi inabidi tu mpe. Wacha akuakue. Atakuwa analia na muangalia na mwambia sikiza jigu. Anaona ni mchezo, naweka kofi pa, ananyamaza. Akikuwa kuwa kiwango ingine anakilia, sishindani na yeye, wewe lia, kwa sababu amekomaa. Akifika kiwango kingine ananiambia nataka, namwambia gojea Mungu atapeana. Anamaliza wiki bila kumpea. Hivyo ndivyo Mungu hufanya katika ufalme wa Mungu. Wakati umefika kiwango cha ukomavu, umekomaa officially, umefika level ya kwamba hauwezi toka kwa ufalme wa Mungu hata ukose, Mungu anajifunua officially, anakuambia I am so and so in your life. If you want to encounter God in your life, lazima utembee na yeye. Lazima ujiandae kutembea na yeye. Hiyo najua haina amen. Na sio kutembea Januari hadi Februari. Machi kifika unatoka. Ni kutembea. Hata wakati wa Valentine umekaa wapi? Hapo tu kwa Mungu. Ginya Valentine. Unakatalia hapo, uko tu kwa Mungu. Tunatoka hapo tunaingia masikukuu. Wewe uko tu kwa Mungu. Hautoki usiku na mchana. Bado uko kwa uwepo wa Mungu. Angalia mtu mwambie kaa kwa Mungu. Haleluya.
Ningependa kuonyesha mambo 7 ambayo hufanyika wakati wowote umekutana na Mungu. Mambo 7 ambayo hufanyika wakati umekutana na Mungu. Number 1, it repositions you on the straight path. Anakurudisha. Please, 11:32. God repositions you on the straight path. Maandiko inasema nini? Kwanza tusome verse 32. Daniel chapter 11 verse 32. Verse 32. Bado okay. Aha, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Hiyo ingine, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wajuao Mungu wao. Maana unaweza ishi katika nyumba ya Bwana na haujui Mungu na hamjuani na Mungu. As you walk with God, you know each other. For information, kuna kitu nikiambiwa Pastor Anna amefanya nitamtetea. Kwa sababu kwa hiyo miaka tumekuwa na yeye, amenijua. Hata wewe kuna mimi nitakutetea. Nikisikia sijui pastor mshirika wako alifanya na nani? Ah, sio huyo. Hata kama umetenda bado nitakutetea tu. Kwa sababu vile tumetembea na wewe nimekujua. Lakini kuna kitu ninaweza ambiwa mtu fulani alitenda, nimwambie oh, Ngai ni athire guthukia ningi, maana ninajua ako na uwezo wa kufanya hiyo kitu. Ukijuana na Mungu, kuna watu Mungu anapeanga security. Umeiona polisi wa jela wakitoa wale wameshikwa, vile wanawaangalianga. Kuna mtu katika maisha kwa sababu ya kutembea na Mungu, Mungu anajua kamundu gaka no kaingire rugiri rwene na kaune mbembe kore. Yaani huyu mtu anaweza ingia kwa shamba la wenyewe aharibu mahindi na atoke. Yaani hata mbingu inakanga inasema malaika, wewe rudisha huyo. Kuna mambo Mungu ukijuana na yeye anakulindanga, ndio ino hote gwika. Anakugeuza haraka, anatuma soldiers wake. Ukienda kuingia kwa shamba yenyewe unaambiwa, Bwana asifiwe. Ukauga amen. Uguthiaga kũ? Ambia ndio niko tu area, sio area, ni malaika wametumwa haraka akugeuze. Ukitembea na Mungu, mjuane na Mungu vizuri, kuna mambo atakulinda. Hata si sometimes unaenda tu ukienda kusoma vitu zingine hazikai vizuri, pastor tu anatuma message. Unaona nimekutangazia baraka. Unasema sasa hii baraka na chenye nilikuwa nasoma heri hii baraka. Ni malaika. Ni malaika ametumwa kugeuze haraka. Unajua heri niwaambie ukweli. Kuna wakati askofu alinipigia simu nikiwa nimepanga kuenda mahali. Kanipigia kaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko mahali fulani. Unaenda wapi? Nikamwambia nimeenda mahali. Akaniambia kuja tuonane. Kumbe Mungu alikuwa anaokoa, ni malaika alitumwa niokoe. Mungu anatuma. Ukitembea katika uhusiano wa karibu na Mungu, kuna mambo anakufichanga, anakuondoa kwa shida na kwa hatari. Number one, when you encounter God, God repositions you on the straight path. Mungu anakureposition, anakutoa mahali ambapo palikuwa pabaya, anakuweka kwa njia yake. When you encounter God, Uliza Saulo in the book of Acts chapter 9. Acts chapter 9 verse 1. Paulo baada ya after kuzunguka na kukaribu kanisa, Mungu akajitokeza kwake, akamreposition, akamgeuza, akamweka katika njia inayofaa. When you encounter God in your life, he will reposition you to the right path. He will reposition you in the right path. Acts chapter 9. Niweke tu kwa Kiswahili. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza na kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume na wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Paulo anatafuta barua ya kushika watu ambao wanahubiri Injili. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Mwangaza ukashuka mkuu, ukaangukia Saul wakati anazurura, wakati anaendea watu. Ndahoya Ngai arũmĩrĩra arĩa mokaga gũkũnyarira. Mungu awe anawatokezea. Maandiko inasema hivi, akaanguka chini. Victor, unaweza ipeleka pale. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Verse 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Mungu alipomtokezea Sauli, alijipata kuwa kipofu, macho yake yakapigwa na upofu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Kuna wakati Mungu ukikutana naye katika maisha, huwa anakuondoa kwa safari unayopitia, anakuweka kwa safari unayofaa. Ninaomba Mungu ajifunue kwako, upate ile njia unaenda sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia unaweza pitia kulingana na wewe ni nzuri, lakini Mungu akijifunua kwako, ajitokeze, anakuambia please, hii sio njia. Anakureposition, anakuweka katika njia inayofaa. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi, sio amepelekwa fasting ya siku tatu. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana, wachana na huko kwingine. Mungu anapojifunua kwa mtu, Mungu unapokutana na Mungu katika maisha, when you encounter God in your life, he will reposition you. Atakuondoa kwa njia unayopitia, akuonyeshe njia utakayoenenda nayo ili uweze kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa ile njia unapitia unadhania ndio bora, kumbe Mungu hajitaki. Mungu hafurahishwi nayo. When God reveals himself to you, he will change your ways. Atabadilisha njia zako. Do you know, hata katika biashara Mungu akijifunua tu mbele zako, anakubadilishia biashara. Vile ambavyo ulikuwa unapiga biashara, kumbe Mungu sio hivyo anataka. Anakubadilishia, anakuweka mahali ambapo panafaa. May God reveal himself to you. Mungu na ajifunue kwako. Wakati atajifunua, anabadilisha maisha. Maisha ya Saul ilibadilika hapo. Na please msiwahi hubiri ati Mungu abadilisha Saul muwe Paulo. Hakuna jina ilibadilishwa. It means the same name. Inamaanisha kitu moja. Hakuna kubadilishwa, alibadilishwa. Uzoi mtu azoi hubiri hapa anasema Mungu abadilisha Masaulo awe Paulo. Oi, ukamwira ugakira tuge ni sawa no tigutiacenjirio. Mtu ni yule yule yule. Number 2, When God reveals himself to you, when you encounter God in your life, he heals the inner parts of your heart. He heals the inner parts of your heart. Anaponya moyo wako. Anaponya sehemu zako za ndani katika moyo. Matthew chapter 11 verse 28. Yaweza kuwa umekuwa katika na vinonda mingi. Umelilia Mungu, umeona chochote, hakuna kitu kinabadilika. Mungu akijifunua kwako, kwa sababu ya ile safari umepitishwa, umepatana na vinonda, umepatana na majeraha katika maisha. Maandiko inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Njooni kwa Mungu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. When God reveals himself to you, he will give you rest. He will heal you. He will heal your inner person. Yaweza uko hapo unasema, Pastor, mimi ile majeraha nimepitia ni mengi. Nimekimbilia marafiki wameniacha. Nimekimbia kwa watu wote wameniacha. Lakini maandiko inasema sasa huata kuenda kwa watu, njooni kwangu. Njooni kwangu. Umeenda kwa marafiki, njooni kwangu. Umeenda kwa watu wa familia wamekuacha, hakuna mtu anataka maneno yako. Maandiko inasema njooni kwa Mungu. Watu watakuacha, marafiki watakuacha na majeraha. Mungu anasema njooni kwangu. Maana vile umejeruhiwa, Mungu hawezi kujeruhi. Vile umetendwa na watu, Mungu hawezi kutenda. He will heal you. Number one, atakuondolea mizigo yote mzito. Atakupa pumziko la moyo. He will give you rest. When you encounter God katika maisha, he will give you the rest in life. Nataka kukupea mfano mdogo. Ukiwa hapa duniani, uangalie ndege, ni kakitu kadogo sana. Ndege ni kitu kidogo. Ikiwa imepaa juu ni kitu kadogo. Ukiwa na mizigo yako, uinue mizigo, unaificha vizuri sana. Lakini enda kwa uwanja wa ndege uikute ikiwa umeikaribia. Utaingia na mizigo yako na upate pumziko. Nisikize vizuri. When you are far from God, shida zako ni mingi. But when you are closer to God, he reveals himself to you. Na shida zako unaingia ndani yake, unaenenda nazo, unaondoka. Ukiingia kwa ndege, zile mizigo kuna mahali pa kuwekwa. Wewe unakubaliwa, unakalia kiti vizuri, unatulia bila stress. Upendo wa Mungu, ukaribia Mungu, wacha Mungu akaribie maisha yako. When you encounter God, he will give you rest. Number 3, encountering God makes you to be a great ambassador for Christ. Encountering God makes you to be a good ambassador for Christ. Romans chapter 10 verse 14. Unapokutana na Mungu, Mungu akijifunua kwako, unakubali kuwa, unakuwa balozi aliye mzuri. Nisikize vizuri, ukitembea na rais, ukuwe na urafiki na yeye, mjuane. For information, utakuwa unakuja hapa tu unampigia campaign. Ukweli ama si kweli? Ni kwa sababu Romans chapter 10 verse 14. Yeah, Romans chapter